Speaking to more than 100 Tanzanians, and they took a lot of risks to speak to me because the government in Tanzania has made it illegal to share any of the reports of what happened, pictures, video of people getting shot by police. And so we wanted to put some of CNN's resources in understanding what happened here, and we did conclude in our reporting and this forensic investigation that yes, Tanzanian police did kill protesters, many of whom were unarmed, some of them were running away, and they didn't pose any threats to the police. And in the time since we released that documentary, it's been 2 days, nobody has come up to say a single thing we said that in that was a lie, because we spent a lot of time, audio forensic analysis, satellite imagery, to find signs of mass graves, and we're very proud of that work.
Let's put some human texture to it. And I want to go to Arusha. And your output shows this video footage of a woman who was running away with her back to the police. And the investigation shows very clearly that she was shot. She was 3 months pregnant at the time, a breadwinner for her family. That was tear-jerking, to say the least. And you said that's just the tip of the iceberg. But you also seem to have discovered mass graves, at least through forensics analysis. Talk to me about that.
We wanted to focus on this story in Arusha because it highlights what happened in many other parts of Tanzania. We only barely scratched the surface. And that woman, we know her name, we know her family. They were too scared to speak on camera, even though they've lost greatly. And that speaks to the situation and the fear across Tanzania. And yes, we did find signs of mass graves in one location north of Dar es Salaam, in an area called Kondo Cemetery. We have had so many other tips. We did not report anything that we cannot prove, and it's still work that continues. We will do some of it, and lots of other media need to do it so that whatever happened in the days, in that week when the internet was shut down and the media gagged, the world needs to know.
Yaani kila nikisearch Kenya wanamleta huyo jamaa, kila nikisearch wanamleta huyo jamaa, na nikiscroll tu hivi video mbili TikTok lazima nimkute, nikiscroll video mbili namkuta ana trend kwa sababu ya nini? Jamani, kwani huyo jamaa ni nani? Nani anamjua vizuri huyo jamaa ni nani na ana trend kwa sababu ya nini? Naona kama huyo jamaa ana trend, shida ni nini? Mbona huyo jamaa ana trend? Ana shida gani? Na ni wa wapi? Ni nani huyo jamaa ana trend? Yaani ukiscroll video mbili unamkuta, ukisearch Kenya unamkuta yeye, ukisearch tu Kenya, nenda pale kwenye search bar, search Kenya, alafu njoo uniambie hapa kwenye comment hapo, niambie umeenda kuona nini. Search tu Kenya, njoo uniambie unaenda kuona nini. Utakutana
So guys, I don't know if you people have realized it yet or bado hamja realize, hamja notice. Samia is now pushing a narrative in Tanzania. Kwa sababu in Tanzania tribalism has never been heard of. Mimi sijawahi sikia ukabila Tanzania. But now tunaona anapush mpaka narrative ya religious divisions. Ati sahii Tanzania wako na upuzi ya mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo. If Tanzanians are not very woke and not very attentive, that might be the end of a very stable country. If you are not attentive, mandugu zangu na dada zangu wa Tanzania, that can be the end of a very stable country. Inaanza hivyo kimchezo, kimchezo. Kai. One time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.
Yaani kila nikisearch Kenya wanamleta huyo jamaa, kila nikisearch wanamleta huyo jamaa, na nikiscroll tu hivi video mbili TikTok lazima nimkute, nikiscroll video mbili namkuta ana trend kwa sababu ya nini? Jamani, kwani huyo jamaa ni nani? Nani anamjua vizuri huyo jamaa ni nani na ana trend kwa sababu ya nini? Naona kama huyo jamaa ana trend, shida ni nini? Mbona huyo jamaa ana trend? Ana shida gani? Na ni wa wapi? Ni nani huyo jamaa ana trend? Yaani ukiscroll video mbili unamkuta, ukisearch Kenya unamkuta yeye, ukisearch tu Kenya, nenda pale kwenye search bar, search Kenya, alafu njoo uniambie hapa kwenye comment hapo, niambie umeenda kuona nini. Search tu Kenya, njoo uniambie unaenda kuona nini. Utakuta.
Samia Suluhu, ikiwa hapa ndio ulizika hadi Mkenya Ogutu, we are sorry.
The scale of the killing can never be fully revealed. Police are accused of dumping bodies in mass graves in an effort to conceal numbers.
Never step your legs in Kenya.
At this location north of Dar es Salaam, a video shows a wide area of freshly turned soil.
Ikiwa hadi Mkenya ulizika hapa, Mama Samia Suluhu, I can promise you, siku yenye utaonekana Kenya, tutajimobilize and we will come for you.
This matches testimony shared with CNN that young men were ordered to dig the site for mass burial.
We will come for you. This is our fellow citizen.
While CNN cannot independently verify the existence of mass graves, satellite imagery at the Kondo Cemetery.
This is our fellow Kenyan. Huwezi, your police officers hawezi muua na mumzike huko.
Our very own Larry Madowo is trending in Tanzania because of the great job he did during covering the CNN news during the elections and the post-election violence that was happening in Tanzania. And by the way, they have decided the only way they can repay him is through respect and posting his photo as their profile picture. Oh my God, I'm touched. Like everyone in Tanzania right now, they are being requested to post Larry Madowo as their profile picture to honor him. And let me tell you, they are doing it. Wanampost pale Tanzania. Like on X, people on Instagram, people, Larry Madowo. He's doing a great job and we are proud of him. Sisi kama Kenyans, we are proud of him. And Tanzania, wa Tanzania, poleni sana. We are with you. Tunawaombea, tunawashikilia na tuko na nyinyi mandugu zetu na tuwapenda sana.
Hii video imebidi niifanye nikiwa kazini. Nimeona jeshi la polisi linasema yale mambo Larry Madowo aliweza kupeperusha katika television ya CNN ati wanachunguza na nchi ikuwe na utulivu, ati kuna watu wanaleta uchochezi sijui nini. Nyinyi jeshi la polisi la Tanzania, acheni upumbavu na usenge na ujinga pamoja na huyo Samia Suluhu. Mtatuambia aje hivyo? We want to know. Mambo ambayo tunataka kujua, ati mngechunguza, tunataka kujua Mama Suluhu atoe kile kikosi ambacho kinateka watu mpaka sasa hivi Tanzania. Tukijue ni akina nani, wahusika ni akina nani. Hayo hakuna nchi mambo mnakuja kutuambia ati uharibifu wa mali, sijui turudishe amani, nchi kuwe na utulivu ili tukuze economy, eh? How economy? Hao watu unaua ndio wanaikuza hiyo economy, hiyo economy, sijui mnaita aje kwa Kiswahili economy. Hiyo economy ambayo unasema ni hao watu ambao unapiga risasi kwa barabara, hao ndio wanatoa ushuru na hao watu ndio wanachangia kwenye hiyo economy ambayo unaringa na upumbavu wenu, ujinga, nonsense, eh? Hao watu ndio wanachangia. Sasa hivi unawapiga risasi, unawaua, eh? Halafu hutaki kutuambia numbers of people wenye mmeua. Sasa hivi ndio mjue hii serikali wana kichwa ngumu, watajitokeza waanze kusema kulikuwa na uharibifu wa mali, sijui wakafanya sijui nini. Hiyo uharibifu wa mali ambao ulitokea, nani alifanya ukatokea? Ni Samia Suluhu. Kwa sababu nini? Alipuuza. Wakati Watanzania walimwambia no reform no election, the government wange take step, wajue tatizo ni gani, waweke mikakati ambao Watanzania walikuwa wanataka. Wao walikuja wakasema Oktoba tunatiki. Kwa hivyo mlikuwa na kiburi na upumbavu na ujinga, eh? Suluhu unajisikia sana. Unajisikia sana. Na mtatuambia Magufuli nini ili happen kwake. Sasa hivi tunataka kujua ni nini ili happen to Magufuli. Kwa sababu kuna vitu unatufungua sana. Kuna vitu unatufungua. Hao ni watoto wa watu umeua, umeenda umetupa, umezika. Sasa hivi unakuja kutuambia ati tunahitaji amani. Amani gani wakati umezika watoto wa watu? Wewe tuchukue huyo Abdul wako na huyo msichana mwingine tumuue tumzike. Wewe utatuambia amani ama utatafuta haki? Mimi nataka nikuambie Mama Suluhu, watu wako na hasira huku nje, na usione ati sasa tunaingilia tuko na ati ni uchochezi. Ni hasira tunayo. Kwa sababu hao watu wameuawa ni Waafrika wenzetu na ni Watanzania, ni majirani zetu. We must feel that pain. Hiyo dictatorship yenye unaleta, ati wewe uue watoto wa watu alafu uchukue watoto wako uweke kwenye serikali. Acha kupima watu. Sasa hivi unauza udini Tanzania. Wewe ni mdini namba moja. Yaani kama kuna mchochezi muhuni ambaye anafaa ahukumiwe uhaini ni Samia Suluhu Hassan, Abdur Mafwele na huyo Muliro. Nyinyi watu mnafaa mkamatwe na mfirwe na mfungwe. Alafu sasa mnaanza kushika watoto wadogo ati mnawahukumia uhaini sijui nini. Nyinyi wakati mmeua hao watu murder, you already committed murder. People dying bro. Watu wamekufa kwa barabara wanapigwa risasi. Unaona yule mama mpiga risasi na alikuwa mjamzito wa miezi 3. Alafu nakuja kutuambia ati taarifa ya polisi, upumbavu, ujinga, usenge. Nimewambia muache ujinga na muache upumbavu. Hiyo serikali iache upuzi. Mnasikia? Kama sio hivyo, hiyo nchi saa hii haiwezi kuwa sehemu. Nakwambia mtafurugwa, mtafirwa nyinyi. Ngojeni tu mtaona. Hasira ya Watanzania wanayo. Yaani mnawaua kama makenge. Kwa mama zenu.
Nakwambia pale Tanzania mambo imechemka vibaya sana. So, as you all know, Larry Madowo bana alikuwa anashughulikia hiyo protest ya Tanzania na kila kitu yenye ilifanyika huko hivyo Tanzania wakati wa elections manzi. Aliambianga wa Tanzania wamsupport Kama wanaweza kuwa na images maybe ama hata videos.
Tangazo, tangazo, tangazo. Kenya kwa sasa ni sawa na mboni ya jicho langu. Yeyote atakayegusa Kenya amegusa mboni ya jicho langu, sitamtazama. Mtu anayetaka kucheza na mboni ya jicho langu sitamwangalia hivi hivi, nitamharibu hadi ashangae. Yes, natangaza vita na nchi yoyote ile ambayo itasimama kinyume na Kenya. Ni Kenya awe mkorofi au asiwe mkorofi, as long as umeigusa Kenya, my dear, umenunua ugomvi na mimi, sitokuacha salama. Maikuzo, wewe leta vurugu kokote kule, mimi niko pamoja na wewe, nitapigana na wewe popote pale, nipo na wewe, kwa sababu umejua kulia na mimi kwenye shida, umejua kulia na mimi Mkenya, umejua kulia na mimi wewe Mkenya, wewe mimi nakupenda, yaani ninakupenda kupita maelezo. Wa Kenya, saluti kwenu, nimewapenda sana na nitaendelea kuwapenda. Mmejua, achana na ile maugomvi ambayo yanakuwa kwenye mitandao yasiyokuwa na sababu, lakini nje ya mitandao ya kijamii ni kwamba ninyi mnatupenda na sisi tunawapenda. Mimi Wakenya nilikuwa najuaga hamtupendi, lakini kwa sasa nimekwisha kujua Wakenya mnatupenda. Kwa kifupi, tunapendana. 2017 ni kama mmetukopesha, tutawalipa hiki mlichotukopesha, tutawalipa. Wakenya, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sasa wewe utakayegusa Kenya, jiandae kisaikolojia, kimwili na kiroho, kwa sababu sitokuacha salama. Mungu wa mbinguni awabariki sana mno kupita.
Nimeona hiyo documentary ya CNN of what happened in Tanzania, and let me tell you, huyo mama ni shetani. Huyo mama ni shetani, ule si binadamu. Okay. Watanzania waliuawa kinyama, kinyama, kinyama. And it's more than 2,000 people that were killed. There are mass graves. Now the thing that is making things sad ni kuna wale wenye walikuwa wameshutiwa na hawajakufa. If they who could have been given the medical nini assist ama medical assistance, wangepona. But now polisi walikuwa wanasema wapelekwe mochari. Hata wale madaktari wenye walikuwa wanajitolea wawasaidie, walikuwa wanawaambia usisaidie mtu, wanabeba watu wanapeleka mochari. So mtu alikuwa anakufa na injuries zake huko mochari. I've seen piles of bodies, yani miili zimepandana juu ya zingine, walikuwa wanatupwa tu huko. If you have time, go and watch it. It's a 6-minute video clip. Enda to YouTube, usearch CNN documentary about Tanzania, utaiona. It's just a 6 minute video clip. Enda watch, ni ya Larry Madowo, Madowo ama Madowo. Mungu wangu.
Nakomituna bandele bakenda lipanda tozuaka ya nani o Afrika, aye Afrika, oh Afrika, oh lipanda, aye Afrika, oh Afrika, oh unity. Aye Afrika, oh Afrika, oh liberty. Aye Afrika, oh Afrika, oh liberty.
Tanzania wote wameamua wanaweka DP ya Larry Madowo. Kila mtu anaweka DP ya Larry Madowo, kama ni WhatsApp Larry Madowo, kama ni Facebook Larry Madowo, kama ni TikTok Larry Madowo. Hii hivyo ndio kuko ana trend kama moto fire. So kabisa. Na ni Tanzania we, si Kenya.
Mambo yanazidi kuchemka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivi leo Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuibuka na mapya. Anasema kwamba mwanahabari au mwandishi wa habari Larry Madowo ambaye ana asili ya Kikenya na kwa sasa anafanya kazi na shirika la CNN, iwapo itatokea wakati wowote au siku yoyote anakanyaga nchi ya taifa ya Tanzania, aweze kukamatwa na kuweza kufunguliwa mashtaka ya uhaini. Na hii ni baada ya ile documentary ambayo Larry Madowo aliweza kuiachia hapo jana, ambapo imeweza kufichua mambo mengi ambayo watu wengi hawakuwa wameijua, na ameweza kusema kwamba kulingana na ile documentary ambayo Larry aliweza kuiachia, Larry, ile documentary inaonyesha kwamba wale watu ambao waliweza kuuawa nchini Tanzania ni watu zaidi ya 2000, na kulingana na Mama Samia Suluhu Hassan anasema watu ambao yeye ana uhakika walifariki kwa bahati mbaya kwa nchi yake walikuwa watu 20 peke yake. Sasa amedai kwamba ile documentary ambayo iliweza kuachiwa na Larry ni ya uongo na imeweza kukumbwa na udanganyifu mwingi. Sasa iwapo Larry itatokea aje kanyaga nchi ya Tanzania au wakati wote ambaye itaweza tokea kwamba anaonekana kwenye taifa la Tanzania, aweze kukamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Mumeona CNN imeamua kutoa ushahidi kuhusu hiyo mambo ilifanyika Tanzania Oktoba tarehe 29. Inasemekana kuwa Ngamia Suluhu Hassan, huyo president wa Tanzania, wakati watu walikuwa wanaumia, yeye alikataza watu wasitibiwe, akaambia watu waende wakipigwa marisasi hata kwa boma zao. Ndio maana yake mliona vifo za Tanzania zilikuwa mingi. Kwa sababu gani? Huyu mama alienda akaambia hospitali, huyu mtu akikuja amekuwa anaandamana, amepigwa risasi, mtu asitibiwe. Sasa ushahidi imetoka kuwa huyu mama alisema wapi? Watu kwanza, watu walikuwa wamekufa kwa street nini? Hebu ona hii video kwanza.
Overwhelmed. The government called this video fake, but CNN verified the location as Mwananyamala Hospital. The woman in purple died from her injuries in the street. She was 3 months pregnant and was a breadwinner for her husband and 2 young children.
Mnasikia huyu mama alikufia kwa street na alikuwa mjamzito. Huyu mama alikufia kwa street. Alafu cha kushangaza, Tanzania waliuliza polisi akasema ati ilikuwa ni AI, haikuwa ni maiti za watu, ilikuwa ni AI. Hebu sikiza hapa.
Kuna watu waliouliwa. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kasimama akasema ile ni AI. Yaani ile mnaoona ile watu wamekufa zile video zile ni AI. Sasa ndugu yangu mtangazaji, kwa akili tu ya kawaida, nchi ambayo tayari imeshafikishwa katika hatua kama hiyo, alafu mtu anakwambia kuna AI, yani hilo sio tatizo, ni AI ndio imetengeneza hivyo. Unawezaje kuziamini jitihada ambazo zinataka kuchukuliwa sasa hivi, ikiwepo hiyo maridhiano, kwamba hizi jitihada zina nia ya dhati kutatua tatizo lililopo? Mimi binafsi nimeshiriki kugharamia misiba ya vijana mbalimbali.
Yes, hello world. Uganda and Kenya, they have a conflict. And I've seen guys are making jokes over the so-called the general of Uganda about the remarks of Museveni saying that that ocean belongs to Uganda and Uganda should have access to the ocean. To an extent, I support the president of Uganda. Yes, you are very right. By all means, by nature, everything, Uganda has the right to the ocean. Because if you remember, these landmarks are just hills on top of the ocean. And that is right. But now I have a suggestion. Instead of Uganda and Kenya fighting each other, trying to defend an ocean, and Uganda trying to fight for the ocean, kill our children, brothers and sisters in the military, and of course the civilians, why don't we do this? We did not draw the borders. The Ugandan people never drew the Ugandan border, because if they drew, they would draw a bigger Uganda than the size it is right now. And Kenya likewise, maybe Kenya would want to be a little bit on the upper part of the map, not the lower one, or so far to the ocean. So this is my request. I need President Museveni talk to President Ruto that the two of you step down. Okay? You step down, the two of you, so that Kenya and Uganda becomes one big country and we vote in a new president. What do you think of that idea? That is a very good one, okay? So we vote in a new president and there is no boundaries between Uganda and Kenya, and we become one big whole family that can access the ocean. And the problem will be done away with. What do you think of this idea, guys? Just comment in the, let me see your comments in the section below, and then let me know. What do you think?
Of course kwa East Africa sasa hivi mambo yamekuwa mengi ukilinganisha na situation ambayo imetokea hapa Tanzania, masuala ya uchaguzi na maandamano. Ila behind the scene, kwa mfano Kenya huko kuna kundi fulani hivi na wana kiongozi na wana kama kikundi hivi cha jeshi. Wenyewe wamesema kwamba wanataka kufanya mshikamano wa maandamano East Africa nzima, sio Tanzania tu. Yani wanataka maandamano ya tarehe 9 yawe ni ya East Africa. Sasa Kuna hii taarifa hapa ya huyu mtoto wa Museveni anaitwa General Muhoozi. Yeye amewaambia wananchi wake wasije wakapata ushawishi nao Uganda wakaanza kuandamana, kwa sababu kwa serikali yao wanajua kwamba hawatawachekea. Umeona, kila mtu anajua kwamba Museveni anavyoiongoza Uganda. But kikubwa zaidi ambacho nimekiona hapa, kuna hii project maalum ya East Africa kutaka kuungana, lakini wanataka kutumia Gen Z ili kuharibu mfumo mzima wa East Africa, umeona, Afrika Mashariki. So nani anaipush hiyo agenda? Kwa taarifa za mwanzo, kwa mfano Kenya wanalaumu Uganda ndo wameandaa vijana ambao wanaoleta hizo movement Kenya, na wao vijana au jamaa ndo wanataka pia kuinterfere na Tanzania. Umeona, so kuna vitu viwili, either kuna nchi za magharibi zina sponsor huo mchezo ili kuweza kudili na East Africa nzima, au huyu General Muhoozi au Museveni ndo anataka kuinterfere Tanzania na Kenya. But hayo ni maswali ambayo sasa hivi hayana majibu, lakini kiuhalisia nimeona tu nishare na watu hapa ili niwaambie kwamba tunapokuwa kwenye movement kama hizi au kunapotokea issue kama ya kwetu, wengine kwao ni fursa. Umeona, sisi huku watu watasema tunataka hiki tunataka kile, lakini watu wanaangalia behind, especially economical na control. Umeona, kwa sababu serikali yetu ikianguka au uchumi ukiharibika wa Tanzania, ina maana nchi kama Kenya itatake advantage kwenye baadhi ya vitu, especially kwenye utalii na masuala ya kibiashara na vitu kama hivyo. Umeona, au either kuna watu wana mpango wa kuiharibu East Africa nzima ili waweze kuleta ajenda nyingine mpya. Umeona, so ni lose lose situation kwa pande zote. Kwa hiyo I don't know, but sometimes kwa wale watu ambao ni bendera fata upepo ambao hawajui vinavyoendelea au hawafuatilii mambo yanavyoendelea, ni kuwa makini sana na kujua nini hasa kinachoendelea. Kwa mfano wewe unaenda kwenye maandamano bure, unapigwa, unaumia, lakini kuna mwenzako anaenda kwenye maandamano amelipwa, na akiumia anaenda hospitalini. Umeona? Kwa hiyo na kama umeangalia umejifunza kwenye maandamano yaliyopita, walioumia wengi hawakuhusika kabisa na maandamano. Kwa hiyo ina maana wale waandamanaji wengi bado ni wazima, kwa sababu ya wana project wanaifanya na wewe unakuwa hujui. So ni kuwa makini tu na kujiandaa na kufuatilia hivi vitu, but to me najaribu tu kuangalia nini hasa kinachoendelea, so kwamba najua au niko upande huo au sipo upande huo, no, najaribu kuunderstand kwa sababu najua vitu kama hivi kuna vitu behind.
Legacy ya mzee Magufuli. Magufuli kafanya kazi ambayo haikutegemewa kwa muda mfupi mno. Kwa hata kama alikuwa anaiba, wangemwacha akaiba miaka 50, mimi wala nisingejali. Wizi wake ulikuwa bora sana kuliko wizi wa awamu ya 4 uliopita ule pale. Alafu hata wakabinafsisha nchi, wakafanya nchi ya watu wachache. Watuona sisi kama mandondocha wake, kumbe sisi wajanja pia vile vile. Sema tuna skuti, tunaangalia tu. Yaani hapo kuna siku moja kitawaka watu hawatosikia kitu. Watakiwasha kweli kweli hapo Tanzania. Mimi nawaambia tuombeni tu umri mrefu. Tuombeni umri, lakini mambo yanavyokwenda watu hawajafurahia, unajua, wala sio poa. Yaani msione kama Tanzania kuna amani. Tanzania sasa hivi kuna moto unafukuta chini chini. Yaani kama watu hawajajitokeza kutaka hii haki isimame, basi unaambia Mwenyezi Mungu atapiga hapo catastrophe ya hali ya juu mno, kwa sababu kuna dhuluma kubwa imefanyika, lakini watu hawajui. Mimi ndo nakwambieni hapa itakuja bonge la mvua kama Mwenyezi Mungu hatawaleta watu kuwatoa uongozi wa Samia huyu na kina Kikwete ambao wako nyuma yake. Huyu mama kawekwa na Kikwete, mimi nakwambieni ukweli, hata Kikwete akitokea macho yangu nitamwambia mzee Kikwete, wewe ndio umesababisha mambo yote haya, ukitaka chukua risasi ni uwe. Lakini mimi nakwambia kweli, wewe ni mzee wangu, unaweza kuwa babangu kwa sababu una miaka 70, babangu mimi ana miaka 76 yuko hai. Na amefanya kazi serikali ya Nyerere, alikuwa mhasibu mkuu wa kanda ya Magharibi, bohari kuu ya madawa, mzee wangu mimi hapa. Kama Kikwete hamjui. Umeona bana? Kwa hiyo jamaa yeye anaiendesha nchi kama nchi ya kwake yeye peke yake hiyo Tanzania, wakati Tanzania ina milioni 60. Alafu Buburiki na Dula, watu wasifikiri watu milioni 60 ni wapumbavu wote, watawafuzu wote. Ndio kama hivyo jamaa katokea hapa anaongea. Yaani mambo yanasikitisha mshikaji wangu. Magufuli watu wamemuua kinyemela. Na kwa order labda ya world order na wenyewe, kwa sababu alikuwa amewabana big time. Kuna watu hao kina Kikwete hao, mimi najua habari zao. Waliiba hela mpaka ikafikia kipindi fulani wanamiliki mabenki hapo Dar es Salaam. Umeelewa kaka? Ma petrol station kibao anamiliki. Ridhiwani yule pale, mavitu kibao, majengo, sio vitu gani. Alafu Msenge akawa anauza unga hapo heroin kama karanga. Mpaka misikitini tukawa hatuna imani, hatuna amani, na watu wanakuja naiba viatu. Mimi mwenyewe nimeibiwa viatu hapo Dula Shahidi. 2015 nimetoka zangu Dubai na viatu vyangu vizuri, naenda kusali msikiti wa Elicom na waachia watu waangalie, kumbe ndio hao wezi vibaka wauza wavuta unga. Umeelewa? Magufuli katoa ufisadi wa unga, katoa ufisadi wa watu.
Wanaofanya ufisadi wa nini si mnaita huu ufisadi wa rushwa, kapunguza sana yule mzee. Hata kama watu walikuwa wanajitahidi kuibeba chini chini, lakini alifanya kazi ambayo haina mfano wake. Kikwete sasa na tupsi lake wameona hiana, kwa sababu haukamu jamaa kakaa miaka 5 kafanya vitu vyote hivi, nani kampa ujanja huu? Umeelewa kaka? Kwa hiyo wameona gere hao watu wa pwani, watu wa pwani sio wala hawafai kabisa kutuongoza sisi, kwa sababu wana ubinafsi, washenzi kweli. Mimi nakwambia kweli, siongee kama ni ukabila nini, lakini watu wa pwani sio wana ubinafsi sana. Hata marakati ya marafiki zako, kama una marafiki zako wa pwani, wewe waangalie, utakuwa unaletea michongo.
So hapa naangalia sana, yani nimechagua sana vitu vya kuja kuwaletea hapa leo na ambavyo nisiseme. Anyway, nilikuwa nataka niwaambie kwamba yale maandamano ya tarehe 29, mambo mengi makubwa yalitokea ambayo wananchi hamyajui. Kwanza kabisa, polisi wengi wamekufa kwenye yale maandamano. Ni vile hawajasema, hawajaongea, ila askari wengi wamekufa. Wanajeshi pia wamekufa kwenye yale maandamano. Sio wananchi tu, wanajeshi pia wamekufa. Sasa how did they die? Ni hivi, hao polisi walikufa, walipigana risasi wenyewe kwa wenyewe. Kuna polisi walikuwa wanapiga risasi polisi wenzao. Why? Kuna polisi ambao walikataa zile oda za kuua, kwa hiyo wakashoot wenzao ambao walikuwa wanashoot wananchi. Same thing na wanajeshi. Wanajeshi waliokufa walipigwa risasi na polisi kwa sababu ya kulinda wananchi. Walikuwa wanalinda wananchi sana. Wale polisi ambao walikuwa ni majangili ambao waliwekwa, wale wa KMKM, sijui wapi wapi, wale waliua wanajeshi. Na pia wanajeshi wengine walipiga risasi askari. Yaani issue ni nzito. Na hapo tunapoongea kuna askari wengine especially wale waliokuwa wamevaa nguo hazieleweki, zani za kawaida, wapo kwenye zile noa walizokuwa wanapiga risasi, wale ambao walikuwa wanapita kupiga risasi, wengine wamekamatwa, wanashikiliwa na jeshi. Samia anaforce waachiwe, anataka waachiwe kwa sababu wengi waliokamatwa na jeshi ni vijana wa yule Mafwele, wako jeshini, wamekamatwa. Samia anataka waachiwe. Guys, siku Samia tutakapomtoa Samia madarakani, which is gonna be very soon, serikali itaongea ukweli, itawaambia hichi ninachowaambia kwamba kuna askari wengi walikufa kwenye yale maandamano ya tarehe 29 na kuna wanajeshi walikufa. Yaani wanajeshi hawakuwa wengi, lakini askari wengi walikufa kwenye yale maandamano. Lakini wanajeshi pia walikufa kwenye yale maandamano. Na sio kwa vifo vya wananchi wenyewe kwa wenyewe, vile vyombo vya usalama. Unaona? Sasa ni hivi, tarehe 9 Disemba inaenda kuwa mbaya. Inaenda kuwa mbaya kwa sababu this time watu wamejipanga. Unajua maandamano yale ya kwanza ya tarehe 29 hakuna mtu alitegemea Samia anaweza kuwa na ushetani ule wa kwamba wa kutoa oda ya wananchi kuuawa. Unaona? Yaani ni kwamba mpaka kuna askari ambao wako kwenye jeshi la polisi walikuwa shocked na walikataa zile oda. Unaona? Na wanajeshi ndio walikuwa shocked kabisa sababu hawakutegemea risasi, wananchi kupigwa risasi. Walitegemea vipigo, vinini, afu wao watawalinda. Hawakutegemea watatokea watu wanapiga risasi wanafanya nini? Hawakutegemea hicho kitu. Sasa this time wamejipanga kwa sababu wanajua kwamba Samia ni mnyama kiasi gani, ni shetani kiasi gani. So this time wamejipanga. Ndio maana nasema this time haitakuwa nzuri. So it's important. Jamani, nyie wenye influence, wazee, wanani, it's important. It's important hii serikali mkakaa nayo. It's important ikatafutwa njia ya kumuondoa Samia kabla ya tarehe 9 Disemba. Ikatafutwa njia yoyote Samia kuachia nchi kabla ya tarehe 9 Disemba, because inaenda kuwa mbaya. Nawaambieni mimi. Sasa hivi kuna polisi, yani Ndio maana sitaki kuongea too much sababu nitawasaidia ndugu zangu. Nitawasaidia, sitaki kuongea too much ndugu zangu. Nini, yani ni hivi, kuna wanajeshi sasa hivi wamekuwa suicidal, ninavyokuambia. Kuna wanajeshi wamepata depression, wamekuwa suicidal, wanataka kujiua ndugu zangu, kwa sababu ya kuruhusu wananchi kuuliwa vile. Kuna wanajeshi sasa hivi wanajisecond guess. Kuna wanajeshi sasa hivi wanajisecond guess, especially baada ya Samia kuwaingizia zile hela, mpaka wanauliza tunazirudisha wapi? Tunazirudisha vipi? Wamekuwa suicidal, wako so guilt ridden kwa sababu ya kuruhusu vile vifo vilivyotokea, kwamba they didn't do enough. Yani wanajilaumu. Kwa maana hiyo this time tarehe hii ya pili wamejipanga vibaya mno ndugu zangu. Wamejipanga kupambana vibaya mno na haya mauaji, kwa sababu the first time hawakudhani itakuwa hivyo. Kwa hiyo hawakujipanga, ilikuwa shock. So jamani, Kikwete, Samia, fanyeni mfanyalo, tarehe 9 Disemba muhakikishe mambo yamekaa sawa kabla ya hiyo tarehe, wananchi wasiandamane, kwa sababu issue inaenda kuwa nzito. Na ndio maana pia mnaona sasa hivi serikali iko kimya, hawafanyi tena vile vitisho vyao vya kutoka tutawaua, si tutawapiga, si tuta nini, tuta nini. Issue ni nzito ndugu zangu, issue ni nzito, issue ni nzito. Kuna wanajeshi bado wako na Samia, alafu asilimia kubwa wako guilt ridden na mauaji haya yaliyotokea. Kwa hiyo tarehe 29 haiendi kuwa nzuri, haiendi kuwa nzuri, nawaambieni mimi. Kwa hiyo serikali kina Kikwete watafute jinsi yoyote, njia yoyote, waiachie hii nchi kwa amani, kwa sababu tarehe 9 wananchi watakapotoka ndani. Ndugu zangu, like I said, sitakuongea mengi, lakini nitaka niwaambieni hicho kwamba issue, jamani, issue ni mbaya. Issue ni mbaya jeshini, issue ni mbaya mpaka polisi. Nawaambieni mpaka polisi. Polisi wako wengi wako guilt ridden kwa yale mauaji. Kwa hiyo tarehe 9 mauaji kutokea tena ya wananchi, ndugu zangu, hayatokei. Yatatokea mauaji ya wako. Sitaki kuongea, like I said, nitaongea too much. Too much. Lakini ni lazima hii serikali Samia aachie nchi kabla ya tarehe 9 Disemba.
Watanzania tunawaambianga tunawapenda. Unaona Larry Madowo aliwaokolea sasa eh. At least sasa dunia mzima inajua mamenywa vituko zenye alifanya, unaona? Hiyo si poa, so kilio yenyu imesikika, unaona? Lazima mpate haki zenu ama ni aje? Waliopoteza uhai wao lazima ilipiwe, lazima ilipiwe. Larry Madowo big up. We ni mwanaume, we ni msee, umfanya hiyo kitu umefanya mazee imetubamba sana sisi kama Wakenya. Na pia Watanzania pia wamefurahi sana. Umewafanyia haki, umewafanyia kitu poa, kitu ya maana, kitu inafaa. Yaani pale uko we feel tu uko fiti kabisa mazee. We ni msee wa maana, we ni msee wa muhimu sana.